Nilipoingia kwenye chama tarehe 24 Julai 2004, niliingia kama mkurugenzi wa katiba, wa sheria, katiba na haki za binadamu. Kamati kuu kuanzia mwaka huo mpaka hapa tulipo nafahamu. Sasa tulikuwa na kamati kuu ya kina Profesa Baregu, kina Mabere Marando, kina Mzee Ndesa, kina Edwin Mtei, kina Zitto Kabwe, mnanifahamu? Kina Profesa Safari. Ile kamati kuu ya kwanza mwenyekiti alikuwa kijana, ukiwa na kina Mzee Ndesa na kina Mzee Mtei na hawa wazee wote hawa kina Mzee Arcado Ntagazwa walikuwa mawaziri, mwenyekiti ni kijana. Kamati kuu yetu ya leo mwenyekiti ndio mzee kuliko wote. Mnanielewa? Kamati kuu yetu ya leo mwenyekiti wetu ndio mzee kuliko wote, na ndio mwanzilishi wa chama pekee aliyebaki kwenye kamati kuu, na ndio mwenye cheo kikubwa kuliko wote. Usipoangalia unaweza ukawa mjumbe wa kamati kuu ambaye kazi yako ni kupiga ni nini? Ni kamati kuu ya aina hiyo itakuwa ni anguko kubwa la chama. Kwa nenda ukawe mjumbe wa kamati kuu anayezungumza na kusikika. Usiende kuwa mjumbe wa kamati kuu. Kamati kuu ndio chombo cha juu cha maamuzi katika maamuzi ya siku kwa siku au ya nini, ya mara kwa mara ya chama. Baraza kuu moja mara moja kwa mwaka, mkutano mkuu ni mara tano kwa mara moja kwa miaka mitano. Kwa tunahitaji kamati kuu iwe very strong, iwe na nguvu. Ushauri wangu, ukawe mjumbe wa kamati kuu, sio kazungumze. Usiogope kuzungumza, umepewa haki ya kuzungumza na wote hao. Kazungumze, katuwakilishe, kafanye maamuzi kwa niaba yetu wote.